Aaliyah kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hapa picha pamoja na videos mbalimbali ambazo zinamuonesha Aaliyah bwana yuko zake Arusha, anaenjoy na kula bata huko. Naona bwana ambako Aaliyah bwana ameposti, lakini pia kuna ujumbe hapa anasema ni vipi naweza kuwa nisokuwa na shukurani kwa Allah hali ya kuwa amenibariki na kunilinda again and again and again and again. Vipi naweza kuwa ni mtu nisokuwa na shukurani kwa Allah hali ya kuwa amenilinda na kunibariki tena na tena na tena na tena na tena. Sasa akaandika here we go, kaweka emoji ya mashampeni na nini. Maoni ya watu hapa ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake, ambapo kama huyu hapa anasema kuwa sina cha kusema, sina mengi ya kusema, sina mengi ya kusema ila hutokuja kwamba ila hatukuja hapa kucheza. Sina mengi ya kusema ila hatukuja hapa kucheza. Ali akaja akamjibu kwa kusema kwamba hatukuja hapa kucheza, akacheka kweli kweli. Huyu anasema fanye urudi tafadhali, tumekumisi sana. Huyu akaja akasema kuwa happy New Year mrembo wake na kupenda sana Aaliyah. Huyu anasema Aaliyah wetu. Huyu anasema kuwa anasemaje? Anasema kwamba zingatieni slide ya mwisho wale mliosoma Cuba, zingatieni slide ya mwisho wale mliosoma Cuba. Hatari kweli kweli. Ambapo slide ya mwisho ni hii ambayo ameweka hapa. Ameweka hapa, huu ni message lakini ina ukungu haionekani. Alafu hapa akasema kwamba pale ambapo unasoma break up message, ambapo hii ndo ile inaitwa uamini unachokiona, au sio? Yeah. Hapa by the way ni Meru Camp. Wako Meru Camp. Huyu ambaye anasema, anasemaje huyu? Anasema Aaliyah wewe ni mzuri sana, nakupenda sana. Nikipata hela lazima nitakuoa Aaliyah, nakupendaga sana. So huyu hapa anasema kuwa akipata hela lazima atamuoa Aaliyah, ataweza kumchomoa Diamond. Maana Diamond yuko pale nasikia kwa mujibu wa Wambea, au sio? Kwamba Diamond yuko pale. Sasa huyu hapa ataweza kumchomoa Simba la Masimba. Mwingine anasema kwamba mtangazaji mzuri kuliko wote na wa muda wote. Huyu anasema Motherland. Eti Zuchu Aaliyah anti, nilikuwa naomba kama utaweza msaidia mama yangu kupata kazi, naomba sana. Anasema hiyo hata ya kuuza duka la nguo nitashukuru. Huyu anasema kwamba Aaliyah, may Allah aendelee kukulinda. Anasema kabisa ukimya wako umekusevu mengi. Ukimya wako umekusevu mengi. Aaliyah anaomba Allah aendelee kukulinda. Ukimya wako umekusevu mengi. Huyu anasema kwamba huyu ndo ka move on sasa. Huyu ndo ka move on sasa. Kwamba bwana Aaliyah kama kweli kaachana na Diamond Platnumz, basi yeye ndo mwanamke pekee ambaye amejua kumove on. Haangalii nyuma tena kwamba nini kinaendelea. Amejua kumove on. Huyu akaja akasema kwamba anamtafuta mgonjwa wangu jamani, hajaja huku. Huyu akaja akasema huyu ndo ka move on, amerudia comment. Slide number 7, finally taken. Huyu anasema kwamba zingatia finally taken. So hiyo ni slide number 7. Ali anasema finally taken. Hai. Na huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyo? Anasema binti mzuri kweli kweli. Huyu anasema kwamba saikolojia yako, akili yako, umepitia msongo wa mawazo, hofu isiyoisha, huzuni wa muda mrefu, kukosa usingizi, kujihisi kuwa mpweke, kuchoka bila sababu, kukosa utulivu, kutokuwa na hisia, panic attack, hasira au chokozi, mawazo ya kujiumiza au kujiua, kujitenga au kuepuka watu, kuto kuamini au kutokujiamini, kuongezeka kwa matumizi ya vilevi. Okay, matangazo haya. Akaja akasema kwamba Arusha, the beautiful Aaliyah.
Huyu hapa anasema kama uko single usiangalie. Okay, huyu anasema kuwa beautiful Aaliyah, beautiful Aaliyah, Aaliyah anakupenda sana. Akaweka kama emoji ya makopa na malavu kama yote. Huyu anasema kuwa Aaliyah wewe ndo mwanamke wa kwanza mzuri ambaye una date na Diamond. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba dogo langu mimi peke yangu, missing you a lot, ambapo Aaliyah amekuja na kumjibu sweetie, sweet dada yangu, I love you so much. Anasema kwamba see you soon, akaweka emoji za love. Huyu anasema kwamba kila kitu katika kwamba everything mashallah mashallah mashallah. Na Aaliyah akaja akamwambia mashallah mashallah mashallah, akaweka emoji ya love. Mpendeza sana dada yangu. Aaliyah akamwambia shukrani sana. Anasema mashallah, mke wa bosi, unajua kula bata mama, tena kimya kimya bila kelele. Kwamba bwana Aaliyah anakula bata kimya kimya bila kelele, sio kama Rita, au sio? Rita kelele nyingi, kachangamka sana. So Aaliyah wanamwambia kuwa yeye ndo anajua kula za bosi kimya kimya bila kelele, wala vurugu. Na huyu akaja akasema dada mzuri sana wewe, mashallah mashallah. Huyu akaja akasema classic baby Aaliyah nakupenda sana. Okay, mashallah. Huyu anasema kwamba Aaliyah tena, mashallah, mke wa Simba, usokuwa na mbwembwe wala kujinadi. Huyu akaja akasema amemuoa lini? Kwamba eti mke wa Simba sokuwa na mbwembwe wala kujinadi. Huyu hapa anamuuliza amemuoa lini? Huyu anasema kwamba Aaliyah, nikipata pesa lazima nikuoe. Watu ni wengi kweli kweli ambao wanatafuta pesa kwa ajili ya kumuoa Aaliyah. Nikipata pesa lazima nikuoe wewe. Du.